Shama, kwa uwezo wa jina lako takatifu, utawale mahali hapo pamoja nasi, usituachilie wala kutupungukia, bali uwepo wako utende pamoja nasi. Maneno yote ambayo utajifunza muda huu, Mungu tuongoze, utusaidie kuelewa neno lako takatifu, utusaidie kushika neno yako ndani ya mioyo yetu na kuitembelea. Mfalme, usituachilie. Napinga makusudi ya giza, kila mamlaka yote ya shetani. Peke yako tuwezeshe, peke yako tusaidie. Naamini Bwana pamoja nasi, uweze tuachilia wala kutupungukia, utatawala kwa ajili yetu. In Jesus name, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nawakaribisha tena watumishi wa Bwana kupitia jina la Yesu Kristo. Siku za nyuma tulijifunza maneno machache kwenye maandiko matakatifu, na wakati ambapo tulijifunza, kuna mahali ambapo tulifikia kwenye kitabu cha Wafilipi 3 kusoma 13, ambayo inasema hivi, asema: ndugu, sidhani nafsi yangu kwamba imekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Maandiko nasema kwamba ninachojitahidi mimi ni kuyasahau yaliyopita, yaani yaliyopita yasikutawale ama isiwe sababu ya kukurudisha nyuma. Na tukasema kwamba tutajifundisha kuhusu kusahau yaliyopita na kutazama mapya. Na katika hii somo moja ninataka kuendelea siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kuendelea katika hii somo, tutaangalia kwenye maandiko matakatifu kitabu cha Isaya. Isaya 60 kwanza 1. Isaya 60 kwanza 1 inasema hivi: ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. 2. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Kabla sijaendelea, natamani nifikie kwanza hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Tulijifundisha kuhusu kusahau yaliyopita, vitu ambavyo unaona vinakuwa sababu ya wewe kurudisha nyuma katika ulimwengu wa roho ama katika huduma ambazo Mungu alikupa, vitu ambavyo ni sababu ya kukurudisha wewe nyuma, mambo ambayo unaona hii mambo inafanza mimi nisiendelee katika kazi ya Mungu. Tulisema kwamba kufuatana maandiko inasema kwamba ninajitahidi kuyasahau yaliyopita na kutazama mapya. Yaani kusahau yaliyopita na kuangalia ambayo iko mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa. Tukakuta nafasi moja hivi ambapo nilipapenda sana, ilele Wafilipi 3 kusoma Wafilipi 3 kusoma 14 nasema hivi: basi nimo mbioni kuelekea lengo langu, ili nipate lile tunzo ambalo ni mwito wa Mungu kwa maisha ya juu kwa njia ya Kristo Yesu. Asema basi nimo mbioni. Yaani wakati ambapo nasahau vitu ambavyo vya nyuma unavisahau, vitu vya nyuma ambavyo unaona ni sababu ya kurudisha nyuma, vitu ambavyo havifai kwenye maisha yako unavisahau na unaviacha, unavitupa. Unaanza sasa mbio, unaanza sasa kuelekea mahali ambapo Mungu alikupa, unaanza kuelekea mahali ambapo peko lile kitu ambacho Mungu ameweka kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Asema basi nimo mbioni kuelekea lengo langu, ili nipate lile tuzo ambalo ni mwito wa Mungu kwa maisha ya juu Kwa njia ya Kristo Yesu. Yaani sasa unaanza sasa kufuata mwongozo wa Roho Mtakatifu. Unaanza sasa kukimbilia mahali ambapo peko lengo lako, mahali ambapo Kristo amepanga wewe ufikie. Unaanza sasa kutazama vitu vipya. Na leo tena katika kitabu cha Isaya tutaona mambo makubwa ambayo tutajifunza siku ya leo, yatakusaidia na mimi pia yatanisaidia. Inasema kwamba maandiko yasema, ondoka na uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umezukia. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani tu Roho Mtakatifu akuwezeshe kuelewa maneno haya, maana maneno haya pasipo Roho Mtakatifu huwezi kuelewa. Lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yako utaelewa haya maneno, na kwanza leo kiwango chako kitabadilika. Viwango vyako vitapanda, vitakuwa viwango vya juu, vya hali ya juu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kabla sijaendelea, maandiko yanasema kusahau yaliyopita. Wakati ambapo unasahau, unaviacha vile vitu ambavyo ni sababu ya wewe kukurudisha nyuma, ambavyo vinakuwa sababu ya wewe kutoendelea, vinakuwa sababu ya wewe kukuumiza moyo wako. Yaani ukitaka kufanya kitu unaona vinakukujia ndani yako, unaanza kufikiri, vinaanza kukuumiza. Haijalishi imesema watu wananena nini, haijalishi ni vitu gani vinaanza kurudisha. Wakati ambavyo unavisahau, unaviacha vile vitu, au vipi tena nafasi unasema no, hivi vitu mimi nimeviacha. Sasa kitu ambacho unapaswa kufanya ni nini? Unapaswa sasa kuondoka, kwa sababu inatuambia kwamba sahau yaliyopita na kutazama mapya. Kule kutazama mapya, maandiko yanatuambia ondoka na uangaze. Sasa kitu ambacho tunapaswa kufanya wakati ambapo unakamata maamuzi ya kuacha vile vitu, havikumbuki tena, havikusumbui tena, unapaswa sasa ukamata mwelekeo upya. Thank you Jesus. Unapaswa kukamata mwelekeo mpya. Kule ukamata kitu kipya ni kuanza tena safari yenye mafaa, safari yenye maono, safari yenye nguvu za Mungu. Maandiko yanatuambia ondoka uangaze. Hawezi kuangaza kabla haujaondoka. Kule kuondoka ni kukamata mipango ya kuanza safari. Unasema kwamba mimi hapa naanza hii huduma, mimi hapa naanza hiki kitu. Wakati ambapo unaondoka na ile mwanga, kitu ambacho kiko ndani yako kitaanza kuonekana mbele ya watu. Jina la Bwana libarikiwe. Asema ondoka na uangaze. Yaani unasimama sasa na unaanza kile kitu. Unasimama sasa na unaanza kuyatenda yale mapya ambayo yamo ndani yako. Kwa maana maandiko yanatuambia vizuri, inasema kwamba basi nimo mbioni kuelekea lengo langu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwamba niko mbioni kuelekea lengo langu, nifikie kile kitu. Yale mambo ambayo Bwana alisema juu ya maisha yangu niyafikie. Bwana Yesu apewe sifa. Asema ondoka na uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Angalia, nikwambie mtumishi wa Mungu, nuru yako imekuja. Nuru yako iko juu yako. Wakati ambapo unakamata maamuzi ya kusahau na kupotezea vile vitu na kuanza safari, unaondoka, unaanza kwenda, ile nuru yako itangaza, kwa maana nuru yako iko juu yako. Ni wewe kukamata maamuzi ya kuondoka, ni wewe kukamata maamuzi ya safari. Wakati ambapo unakamata maamuzi katika roho na kweli na unaanza kile kitu, ndipo nuru yako itaonekana. Biblia inaendelea kusema kwamba na utukufu wa Bwana umekuzukia. Bwana Yesu apewe sifa. Utukufu wa Bwana umekushukia. Utukufu wa Bwana uko juu yako. Utukufu wa Bwana, yani Bwana ameachilia utukufu wake mahali pako. Yani juu yako Bwana ameachilia ule utukufu wake. Yani watu wakikuona wanamuona ni Mungu. Watu wakisikia maneno lako, wakati ambapo unazungumza, watu wanaona ni nguvu za Mungu zinatenda kazi ndani yako. Haleluya. Kamata maamuzi siku ya leo.
Acha tu viende. Maneno ya watu kusema kwa watu, ajalishi wananena nini, ajalishi wanasema nini, uviache tu viende na uanze safari mpya, na uanze safari nyingine. Umwambie Baba, nitengeneze sawa sawa na mapenzi yako. Umwambie Baba, niwezeshe katika hii safari. Nakataa kushindwa tena, nakataa kuchekelewa tena, nakataa kuanguka tena, nakataa watu kuinusha maneno mabaya juu ya maisha yangu, kwa maana imeandikwa kwenye maandiko matakatifu, kila ulimi utakao hukumu juu ya maisha yako utahukumu kuwa bure. Hakuna silaha ambayo itainuka juu ya maisha yako. Na wakati ambapo unaamka kwenye safari, wakati ambapo unaanza, unamwambia Bwana, natamani katika hii safari nianze na wewe. Yale mambo yamepita nimesahau, ile vitu viliniumiza viliniangusha nimesahau, mimi nimesimama tena katika misingi yako. Unaanza safari nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. 2 nasema, maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika makabila ya watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Asema giza litaifunika dunia, asema na giza kuu litafunika makabila ya watu, lakini Baba huyu Mungu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Acha nikwambie, wala usiogope kusimama, usiogope kuanza safari. Wakati wengine wanaona mateso, wakati wengine wanashindwa kwa kwenda, wakati vitu vinakuwa vigumu, kwa sababu ya Mungu yu ndani yako, kwa sababu Mungu yuko ndani yako, nikwambie ule mwanga wako utaonekana kwa mataifa. Wakati watu wanashindwa kwa kwenda, utukufu, ile nuru iko juu yako, watu wataiona na watu wataanza kukikimbilia na watu wataanza kufuata kwa sababu ya ile nuru iko juu yako. Bwana Yesu apewe sifa. 3 nasema mataifa watajia nuru yako na wafalme kujia mwanga wa mapambazuko yako. 4, inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana wanakujia wewe, wala wana wako watakuja kutoka mbali na binti zako watabebwa nyongani. Inaendelea kusema tena 5, ndipo utakapoona na kutiwa nguvu na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia. Inaendelea kusema wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midiani na Efa wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Napenda hapa 15, naruka kidogo hapa 15, inasema hivi, na kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, hata ikawa hapana mtu aliyepita ndani yako, nitakufanya kuwa fahari ya milele, furaha ya vizazi vingi. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kila kitu kinaanzia katika ulimwengu wa roho. Mambo yote inaanzia katika ulimwengu wa roho. Pakuwa kitu kitokee kifanyike watu waone, kinaanzia katika ulimwengu wa roho. Maamuzi ya mtu wakati anapokamata maamuzi na kusema kwanza leo mimi nabadilika, kwanza leo mimi nakuwa mtu wa hivi, anaanza kwanza ndani yake. Wakati ambapo anakamata maamuzi ndani yake, ndipo sasa anaanza kutenda yale, kwa sababu ukikamata maamuzi ndani yako, chochote ambacho kinaanzia ndani ni lazima kitoke na nje watu wakione. Watu wengi tunashinda kuendelea, watu wengi hawaoni njia, watu wengi wanafungwa, watu wengi hawajui kitu cha kufanza kama wafanze nini.
Wengine wanaanza safari, wanajaribu, wanashindwa. Wengine wanajaribu kila njia, vinashindikana. Wengine wanaanza safari lakini hawaendelei, wako fasi tu moja. Wakitaka kuinuka vitu vinashindikana. Ni kwa sababu kuna vitu ambavyo wanavichukua moyoni mwao. Kuna vitu ambavyo hawataki kuviachilia. Kuna vitu ambavyo wakianza safari, shetani anaingilia mahali pale pale ili tena kile kitu ambacho kilipita kitokee tena. Lakini nakwambia katika safari hawezi kurudi nyuma tena. Katika safari hawezi kuanguka tena. Katika safari watu watashuhudia, mataifa wa kule na kule wataanza kuja, watakutafuta mahali popote ulipo, kwa sababu ya nuru, kwa sababu ya utukufu wa Bwana, kwa sababu ya mwanga wa Bwana ambao unapambazuka juu yako. Mataifa watauona mwanga, mataifa watashuhudia ile nuru na wataanza kukufuata. Wakubwa kwa watoto wataanza kukufuata katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanaendelea kusema Bwana atakuweka kuwa nguzo, Bwana atakujaza nguvu, Bwana atakuweka kuwa mtu shujaa, mtu mwenye hodari, mtu mwenye nguvu asiyetikisika. Kama kuna kitu ambacho ulijaribu, kile kitu kinashindikana, nikwambie usikate tamaa wala usivunjike moyo. Sema kwa sasa mimi naenda, kwa sasa ni lazima nifike mahali pale, kwa sasa mimi naenda, ni lazima nipafike mahali pale ambapo Bwana alisema nipafike. Sahau tu, vipotezee, vipotezee, anza safari, ondoka na uangaze. Sometimes usiwe na maneno maneno, usiwe na vitu vya kusema sema, unasema tu moyoni. Sometimes unalia tu moyoni mwako, unasema Baba niwezeshe Mungu. Unamwambia Baba niwezeshe katika safari. Waliosema maneno mabaya juu ya maisha yangu, walionisonta wakanipanga majina, napenda kwa sasa wabadilishe misemo yao. Mwambie tu Mungu. Waliosema hawezi, huyu atakuwa hivi, huyu ameshindikana, huyu hivi na hivi. Wakati ambapo unapata muda, piga magoti mbele ya Mungu, mwambie Baba, katika safari hii naomba uniwezeshe. Waliosema maneno mabaya juu ya maisha yangu, walionekana kunitupa mbali, wao wa kwanza kunitafuta, waliosema kwamba kawezake, waliosema kafanikiwe, wao wa kwanza kuona mkono wako juu ya maisha yangu. Ni wakati ambapo unakamata maamuzi, ni wakati ambapo unaamua, unasema no, mimi hapa ni lazima niende, ni lazima nifike mahali fulani. Nakwambia tu mambo ni simple tu, vitu viko wazi, usahau tu, potezea vitu ambavyo ni sababu ya kurudisha nyuma, vitu ambavyo havistahili, vitu ambavyo vinakuangusha, vitu ambavyo vinakusumbua. Funga macho na useme hiki kitu nimekipotezea. Funga macho na useme kitu mimi nimekiacha. Funga macho na useme hiki kitu siwezi kikiweka tena moyoni mwangu. Tafuta kitu ambacho kitasababisha ama kitu ambacho itakuwa kitafanya wewe usikumbuke yaliyopita. Unaona, sometimes tunaachilia vitu tunapotezea, lakini tukikaa tunaanza vikumbuka. Ni kwa sababu hauna na mengine ya kufanya. Lakini wakati ambapo navisahau, wakati ambapo navipotezea, sema hapa mimi inakuwa tu mimi na Mungu. Ukipata muda, ukienda shule, kazini, ukipata tu muda kidogo, unachukua Biblia, unaanza fundisha, unaanza omba. Nikwambie, na vile vitu vitatoka ndani yako, haviwezi kukutawala tena, kwa sababu hauvipi muda. Hauvipi tena muda. Bwana Yesu apewe sifa. Asema hapa 14 asema hivi, na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia, nao wote waliokudharau watajinamisha katika nyao za miguu yako, nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni wa Mtakatifu wa Israeli. Asema na wana watu waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia. Wale watu waliokutesa, Wale watu waliokupiga, wale watu waliokufanyia mambo mabaya, watakuja juu yako na watainama mbele yako. Watakuinamia. Asema nao wote waliokudharau watajinamisha katika nyayo za miguu yako. Yaani watanyenyekea mbele yako, watajishusha mbele yako, watakuja kwako. Oh Jesus. Napenda maneno ya Mungu sana. Hata kama nafika kipindi kenye naona watu wananena sana, watu wanasema wanavyotaka, ninakaa chini namwambia Baba, wewe ambaye unanena mwisho juu ya maisha yangu unasema nini? Na nikichukua Biblia, maandiko matakatifu, nikifunua tu pup, nasoma, nasema no, no, yale ambao wanasema sio yangu. Kwa sababu maandiko yanasema wazi, wale watu waliokudharau, wale watu waliokusema mabaya, wakati ambapo unasimama katika msimamo wa kweli, wakati ambapo unasimama katika roho na kweli, haijalishi walinena nini, nikwambie watakuja mbele yako. Kila mmoja na mwingine wataanza kunyenyekea mbele yako, wataanza kushuka mbele yako. Wengine wataomba msamaha, wengine wataanza kutoa siri zao, watajiweka wazi mbele yako, kwa sababu tu ya Mungu yu pamoja nawe, kwa sababu ya ule utukufu wa Bwana, kwa sababu ya ile nguvu ya Bwana ambayo iko juu yako, watajiweka wazi na kuanza kusema, ndugu yangu, mimi nilisema hivi, mimi niliruka talaka nikasema vitu hivi, mimi ni yani, watajiweka wazi mbele yako. Ni wewe tu ukamata maamuzi na kusema mwaka huu ni lazima nipafike, na kusema wakati huu ni lazima niuone ule mkono Bwana juu ya maisha yangu. Potezea tu, acha waseme. Napenda hapa nipasome tena. Asema na wana watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia. Yaani kule kuja kwako, watakuja kwako ili wakuinamie, watakuja kwako ili wajishushe, watakuja kwako ili waombe msamaha, wanyenyekee. Waliosema kwamba kache kaende tu, nika mtu kaende hivi, kache kaende, hatuwezi ukatafuta. Nikwambie, ukikamata msimamo kweli, unasimama katika roho na kweli, wale watu wataanza kutafuta, kwa sababu wakati giza inakuja, watu hawaoni pa kukimbilia, wanaanza kutafuta mwanga. Mwanga uko wapi? Wanaanza tafuta mwanga. Wakiona ule mwanga juu yako, wanaanza kufuata ule mwanga. Nikwambie, neno la Bwana likikuwa ndani yako, unakuwa na nuru. Yaani nuru inakuwa juu yako, kwa sababu watu wataitaka ile nuru. Kuna wagonjwa watakuja kwako, kuna watu wenye kuwa na matatizo watakuja kwako, kuna watu ambao watasumbuliwa na matatizo watatamani kuja kwako wasaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Napenda na hapa 11 inasema hivi. Acha nianze 10. Pote tu ni patamu. Acha nianze 10. 10 inasema hivi. Na wageni watajenga kuta zako, na wafalme wao watakuhudumia. Maana katika ghadhabu yangu nilikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, huku wakiwaongoza wafalme wao. Bwana Yesu apewe sifa. Asema na wafalme wao watakuhudumia, maana katika ghadhabu yangu nilikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu. Ndio maana naombeaka watu, ukipata nafasi ya kusamehewa na Mungu, Mungu akisamehe makosa yako, Mungu akisamehe dhambi zako na kukupa nafasi tena, ile nafasi ambayo Mungu anakupa ni kuambia kamatilia na mikono miwili. Ukikamatilia na mikono miwili na kumsikiliza yeye na kufanya aliyo mapenzi yake, unafanya vitu ambavyo yeye anataka, nikwambie unakuwa mtu mkuu ambaye hawezi kuchezewa na mtu yeyote.
Na baraka Mungu ataiachia juu ya maisha yako. Biblia inasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, huku wakiwaongoza wafalme wao. 12. Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia, na mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Nasemaka pata nafasi ya kusoma maandiko matakatifu. Soma tu kwa yani utulie, tuchukue muda wako uanze kusoma maandiko. Utakuta vitu vingine ni sisi wenyewe tunajifungia. Vitu vingine ni sisi wenyewe tunavipa nafasi. Utakuta sometimes ni sisi wenyewe tunajifunga, tunashindwa kuendelea, tunajifunga wenyewe, sisi wenyewe tunashindwa kwenda, sisi wenyewe kwa sababu ya kukosa ufahamu, kwa sababu ya kukosa maarifa, tunabaki tufasi moja tunajifungia hivi sisi wenyewe tu. Lakini wakati ambapo unachukua muda unasoma maandiko, unasoma polepole na uongozi wa Roho Mtakatifu, nikwambie kuna vitu ambavyo vitaanza kufungulika juu ya maisha yako. Kuna mambo mengine yataanza kukujia tu, unakaa tu vitu vinaanza kukujia tu, vinakuja kwa sababu ukweli uko ndani yako. Yaani unaweka kweli ndani yako na unaanza kutembelea ile kweli. Mtu aseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ni rahisi. Mambo ni rahisi. Wewe sahau tu vitu ambavyo vilikuangusha, vitu ambavyo vilikutenga wewe na Mungu. Wakati ambapo unasimama, wakati ambapo unapata kibali machoni pa Bwana, uvisahau vile vitu. Haijalishi ulishindwa mara ngapi, haijalishi ulianguka mara ngapi, useme tu okay, ni sawa tu, na unaviacha na unavisahau na unaanza tena safari na unatazama tena mapya. Nikwambie, watu watakushuhudia. Aliyenena mabaya juu yako atakufuata. Aliyesema hutafanikiwa, aliyesema aka mtu akakatakuwa kwenye hii hali, akakatakuwa hivi. Kuna wakati wale watu watakuja mbele yako na kunyenyekea. Ni wewe ukamata maamuzi. Wakati ambapo unasahau na viacha vile vitu, kamata maamuzi ya kuondoka, kamata maamuzi ya kusimama, kamata maamuzi ya kusimama na mwanga wako uonekane mbele ya watu. Mwanga wako uonekane mbele ya watu, watu washuhudie, watu wamuone Mungu ndani yako. Katika maneno yako watu wamuone tu Mungu. Popote uendapo watu wamuone tu Mungu ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Tunasoma maandiko matakatifu kitabu cha Habakuki. Habakuki 2:1 nasema hivi: mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakalo niambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulaumika kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Oh Jesus. Hii maneno ni matamu tu. Hii maneno ni matamu tu. Acha niweke hapa kwenye screen. Acha niweke hapa Habakuki. Habakuki 2:1. Asema mimi nitasimama katika zamu yangu. Wakati ambapo unasahau, wakati ambapo unavitoa na vitupa mbali, wakati ambapo unasimama, kitu ambacho unapaswa kufanya ni wewe sasa kusimama kwenye zamu yako. Haijalishi kwenye ile zamu yako ulianguka, haijalishi kwenye ile zamu yako kulikuwa matatizo, kulikuwa vitu fulani fulani na fulani. Nikwambie, simama tu kwenye mahali ambapo Mungu alikuweka. Simama tu kwenye ile fasi, na wakati ambapo unasimama, inaendelea kusema, najiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia.
Wakati ambapo unasimama unamsikiliza sasa, yani kule kusimama unamtazama Mungu. Yeye Baba anasema nini juu ya maisha yako? Yeye Baba anataka wewe utende nini? Yeye Baba ni kitu gani ambacho anataka wewe ukifanye? Inasema na jinsi nitakavyomjibu kuhusu kulalamika kwangu, na jinsi nitakavyojibu kuhusu kulalamika kwangu. Maamuzi ni wewe mwenyewe. Kamata maamuzi na msimamo wa kweli unaofaa ni wewe peke yako. Ni wewe tu peke yako. Mtu mwenyewe huwa na uwezo wa kuyafunga maisha yake na kuyafungua. Huwa na uwezo ya kuendelea na kutoendelea katika maamuzi ya mtu, maamuzi ambayo mtu anakamata. Ile maamuzi, ukikamata maamuzi mabaya, ujue ni mabaya yatatokea kwako. Ukikamata maamuzi mazuri, ujue kwamba vitu vizuri vitatokea kwako. Ni wakati wa kusimama huu. Ni wakati wa kila mmoja kusimama katika zamu yake. Ni wakati wa kila mmoja kumtazama Mungu. Usivipe nafasi vitu ambavyo vilikuangusha. Usiwape watu nafasi ya kuongea maneno mabaya juu ya maisha yako. Wala usiwasikilize wanaosema maneno yasiyofaa juu ya maisha yako. Ni wakati wa kusimama huu. Ni wakati wa kumtazama Mungu. Ni wakati wa kumsikiliza Mungu. Ni wakati ambapo unatembea, unasema Baba, unasema nini juu ya maisha yangu? Unasema Baba, niongoze katika safari hii. Ni wakati wa kumlia Bwana atuendeshe katika safari hii. Ni wakati wa kusimama kila mmoja na ile nuru yako watu waone. Haijalishi walisema nini, haijalishi walinena nini, haijalishi ni vitu vya nikwambie, kuna watu ambayo walitenda mabaya zaidi yako. Soma maandiko matakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu ambao walitenda mambo mabaya makuu zaidi kuliko wewe, lakini walisamehewa, walipata kusamehewa. Mungu aliwasamehe, Mungu alisafisha dhambi zao, na Mungu aliwakubali, Mungu akawapa nafasi, na walimtumikia Mungu, na walifanya miujiza na maajabu, na watu wengine walishuhudia, na watu wengine waliona mkono wa Bwana juu ya maisha yao. Sasa kwa nini wewe usemewe hivyo? Kwa nini wewe ushindwe kuyaacha? Kwa nini wewe ushindwe kutubu? Kwa nini wewe ushindwe kusimama tena? Kwa nini? Kwa nini? Bado neema ipo, bado muda wa kusimama upo, bado wakati wa kusamehewa dhambi na makosa upo, bado kuna kuinuka tena, bado kuna kusimama tena, bado kuna kuwekwa nguvu mpya tena. Na ndo wakati huu wa kusimama, na ndo wakati huu wa kujitenga na mambo ambayo hayastahili, na ndo wakati huu wa kujiweka mbali na watu wasiostahili. Ni wakati wa kumweka Bwana karibu, kumweka Bwana rafiki, kumweka Bwana Mungu wako, kumweka Bwana ndugu yako, kumweka Bwana kila kitu kwenye maisha yako. Ndio wakati wa kutazama Mungu tena. Usiwape wadui nafasi ya kukutawala. Usiwape wapinzani nafasi ya kukupinga. Usiwape watu nafasi ya kukukana, nafasi ya kuongea mambo. Kamata maamuzi wale kingali mapema. Hata jioni waanze kukushukuru, jioni waanze kuona sema hapana, ule mtu ni kweli amebadilika. Acha waanze kusema hapana, ule mtu ndani yake mna nguvu za Bwana. Ni wakati wa kufanza surprise, watu waone surprise, majuu waone surprise, majuu waone mambo mengine, majuu waone vitu vipya kwenye maisha. Waanze kushuhudia Mungu ndani yako. Kamata maamuzi siku ya leo ndugu yangu, kamata maamuzi.
Hii ni sauti ya ukombozi, ni sauti inayokomboa. Hakuna yote atakayesikia sauti na kubaki tu jinsi alikuwa. Yote anasikia sauti, kama alikuwa mgonjwa ni lazima apone, kama alikuwa na tatizo ni lazima ile tatizo ishe, kama kulikuwa kitu fulani akikuendeka ni lazima kitaendeka. Ni sauti ya ukombozi inayokomboa, ni sauti ya ukombozi ambayo inataka mtu tu mmoja akombolewe. Inataka tu mtu mmoja atoke katika mateso, inataka tu mtu mmoja aone amani, inataka tu mtu mmoja watu washuhudie mambo mazuri juu yake. Sahau tu, usivipe nafasi. Kama itageuka ni wimbo wao, wataenda wanaimba, wataenda wanaimba popote, wakikuona wanaanza alitendaka hivi, alifanyaka hivi. Sema tu okay, sema tu asante, sema tu okay, sema tu okay, na uendelee katika safari yako, uendelee katika safari, endelea kumtazama Mungu, endelea kumwita Mungu. Kuna siku watajishusha mbele yako, kuna siku watakuja mbele yako, kuna siku watakuja mbio na kusema ndugu yetu, ndugu yetu, ndugu yetu tukumbuke, ndugu yetu tukumbuke. Yaani sisi tunashindwa katika kila njia, tunajaribu kusema sema hapana. Nikisema sana si vizuri. Kusema sana si vizuri. Acha tusome maandiko, tusome tu maandiko, tusikie maandiko yanasema nini. Oh, thank you Jesus. Tusome maandiko matakatifu. Napenda sana maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu yananiweka nguvu sana, inaniweka tu kumsikiliza Mungu na kumtazama. Tukisoma Isaya 54 kusoma 17 inasema hivi: kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa makosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Huyu ni Mungu anayesema. Ndugu yangu, achana na watu, acha waseme. Wakati ambapo unakamata maamuzi, wakati ambapo unasema mimi hapa naenda na Mungu, achana watu waseme tu. Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Yaani chochote ambacho watapanga juu yako, vyote ambavyo watapanga juu yako, kwa kuwa umeacha yote, kwa kuwa umesimama kwenye msimamo wa Mungu, kwa kuwa unasimama katika ile kweli ya Mungu na unasahau yote, unamtazama Mungu, unaweka mapya ndani yako, silaha yote itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Sikiliza, haitafanikiwa. Asema na kila ulimi utakao inuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa makosa. Yaani hata watu waanze kuhukumu, watu waseme nini, watu waseme wanavyotaka, haitafanza kitu kwako. Thank you Jesus. Asema huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ndio urithi. Nikwambie, yeyote ambaye anaanguka kwenye imani, yeyote ambaye watu walimdharau wanamsema anavyotaka, wakati anapoamka, wakati anaposimama katika roho na kweli, wakati anaposimama katika roho na kweli, ni lazima watu wainushe tena maneno ya kusema hapana, huyu mtu huyu mtu ainuka na vitu. Kwa sababu wakati mtu anaposimama tena, anajua njia zote za shetani.
Anajua sema nikifanya hivi kutatokea hivi, nikifanya hivi kutatokea hivi. Kumbe chakuwa mimi nifanye hiki na hiki na hiki. Na wakati ambapo mtu anasimama kwenye huyo msimamo, anasimama na nguvu zaidi kuliko ile ya mwanzo. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani anasimama na nguvu nyingi, anasimama katika ule msimamo wa kweli, anasimama ndani yake akijua sababu ya kusimama. Anafanya vitu ambavyo anajua sababu ya yeye kufanya hivyo vitu. Ndugu yangu, nakusihi, simama tena. Usiogope, simama tena. Inuka, anza safari. Achana na yale, achana na yale. Achana tu nayo. Simama tena uanze safari. Ajalishi wataanza kusema, watasema wanavyotaka. Ajalishi watainua maneno wanavyotaka. Ajalishi wataanza sema anakuja huko, ndo ule alifanya hivi na hivi. Maandiko yanasema kwamba Paulo alipokuwa Sauli akaokoka. Wakati ambapo aliokoka, watu walianza muogopa, watu walianza mkimbia. Lakini kwa sababu aliendelea katika ile kweli ya Mungu, kwa sababu alisimama kwenye ule msimamo wa Mungu, akuwafuata wale watu, akuyasikiliza yale maneno, akufuata tena vile vitu, alianza kutoa matunda mapya ndani yake. Vitu vipya vilianza onekana. Akaanza waambia watu jinsi alivyokuwa. Akaanza waambia kweli nilikuwa hivyo, lakini kwa sasa mimi niko hivi. Na watu wengine walianza kuogopa, watu wengine wakaanza kuamini. Lakini alivyoendelea katika ile kweli, na watu walianza kushuhudia, na watu walianza sema kweli kweli Mungu yu ndani yake. Maamuzi ni yako. Amua tu leo. Sema tu mimi nasimama. Ajalishi wananijua kwa hiki kitu, ajalishi wananifanyia kwa hiki kitu. Mimi kwanza leo naachana nacho. Mimi kwanza leo nakiachilia hiki kitu. Mimi kwanza leo ninatubu. Mimi kwanza leo naipotezea. Ninasimama. Chochote ambacho kinakuwa sababu ya kuniumiza, chochote ambacho kinakuwa sababu ya kunirudisha nyuma, mimi kwanza leo nakipotezea, sitakiweka tena ndani yangu. Akiwezi nitawala tena, akiwezi kunidomine tena, na siwezi kukipa nafasi tena. Mimi nasimama na Mungu, safari yangu naanza na Mungu na nitamaliza na Mungu. Weka mikono yako juu mahali popote ulipo. Weka mikono yako juu. Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa neema hii na kibali hiki. Napenda sana neno lako. Nakupenda sana Bwana. Maana ukisema ndio, hakuna wezaye sema hapana. Tunakushukuru kwa neno hili. Tunasema asante Jehova, asante Masia. Baba, utuwezeshe, utujaze nguvu na uwezo. Baba, nakumbuka yote alianguka, yoyote aliyechoka, yoyote amekata tamaa na kuvunjika moyo, yoyote kwenye vifungo vya giza vya mapepo na majini. Sauti hii ya kukomboa, ikikomboa watu waliofungwa, ikikomboa watu walioonewa, ikikomboa watu waliokata tamaa. Baba, kwanza leo muda huu naomba Baba uwawezeshe tena katika jina lako takatifu Masia. Wezesha, inua tena watu wako, simamisha tena watu wako. Yoyote anayekamata maamuzi mazuri kuacha vyote na kukufuata wewe Mungu na kuyasahau yale yote aliyopita kwake, Baba, namwombea mtu huyo upate kumwezesha kuanza leo, ukamwinua kwa viwango vya juu. Imeandikwa, watu wengi wataanguka, vijana wataanguka, lakini wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapachuka matai. Baba, wana wako tupae juu, tushuhudie na watu wa kuona wewe ndani yetu, na watu waone ukuu wako ndani yetu. Masusi, kae kimya. Baba, tawala, tawala tu kwa ajili yetu. Tuanze na wewe Mungu katika hatua hii. Baba, tuanze na wewe na tumalize nawe. Asante Mungu mzima, utatenda makuu zaidi kuliko haya, katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu mpendwa, tunamalizia hapa wiki hii.
Itakuwa ni wiki ya mafundisho tu, ya mafundisho, ya mafundisho. Wiki ya kufuata tutakuwa na maombi. Wiki ya kufuata, kwa sababu hii wiki tuko nafundishana, tunafundishana, tuko na kuwa na maombi asubuhi na usiku. Sasa kuna wengine sasa hivi watakuwa wamelala, wengine watakuwa vitu vya kwao, na ndio maana tunaenda kwanza hivi na neno, tutakuwa tunaomba hivi, lakini juma ambayo inakuja tutakuwa na maombi kabisa, maombi kabisa. Hata na wiki sometimes nikipata nafasi tutakuwa naingia online, tunafundishana na tunaomba sote kwa pamoja. Naamini tu Mungu atatuwezesha, na mahali ambapo Mungu anataka tupafike ni lazima tutapafika, na hakuna kitu ambacho kitakachotuzuru, hakuna kitu ambacho kitatuzuru, hakuna kitu ambacho kitatukataza sisi kufika mahali ambapo Mungu anataka sisi kufika. Hakuna vita ambayo itakayoinuka na kufaulu, hakuna ulimi ambao utakaoinuka juu yetu na kufaulu, hakuna chochote kile kitakachoinuka kwetu na kufaulu. Hakuna, hakuna na hakuwezi kuwa. Hakuwezi kuwa. Hapa ni wakati wetu wa sisi kusimama, ni wakati wa wana wa Mungu, ni wakati wa watumishi wa Mungu kusimama na kutawala na kuonesha kile kitu ambacho Mungu anataka sisi kuonesha kwenye mataifa. Na waliotusema, walionena mabaya, ni wakati wao wa kunyenyekea na kujishusha na kuja mbele yetu na kuomba msamaha. Ndo hicho tu, ndo hicho tu. Kuna wengine watalia, acha tu waongee. Ukisimama katika msimamo wa kweli, ukijua siri za Mungu, wakati wengine wanapokupiga vita, wakati wengine wanapokusema, sikia tu na upotezee, sikia tu, mengine uyaone tu na usiyaweke ndani yako. Lakini kuna wakati wale wale watakuja mbele yako na kunyenyekea, na hiyo ndo tunaoitazama sisi kama vile wana wa Mungu. Haina budi ya kujitetea sana, haina budi ya kutafuta haki sana, lakini inaandikwa mwenye haki ataishi na ile haki yake, mwenye imani ataishi kwa imani, mwenye kuwa haki na ile haki yake iko juu yake. Sema amen. Tunaenda hivyo hivyo, tunaenda, hatuwezi ogopa. Sasa hivi tunaenda, sasa hivi tunapenya, sasa tunaenda kwenye viwango vya juu, tunaenda mahali pa juu. Sasa hivi tunaanza pa juu, tunaenda mahali juu, vitu ambavyo wengine wanaona sema hawezi fanya hivi, hiki kitu ni kigumu. Ndio vile vitu ambavyo tunavitazama kwa sasa, na mataifa washuhudie, na mataifa waanze kuona ile nuru, na mataifa waanze kujia ile nuru ya Bwana juu ya maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tu Mungu akubariki. Tunamalizia hapa siku ya leo, tukutane tena siku nyingine. Amen.